Kwa hivyo tuangalie yale matumizi ya lugha. Swali la kwanza, linganua vipasuo vya kaka laini, ilikuwa alama mbili. Kulikuwa na ka ambayo si guna na kulikuwa na ga ambayo ni guna. Au iwapo si lazima useme ka si guna, ni hafifu, si ndio? Ni hafifu, nayo ga ni guna, au unaweza kusema ni nzito. Nakupa tu. Swali la ba, kwa kutolea mfano tofautisha dhana ya shada na kiimbo. Shada ni mkazo unaotiwa kwenye silabi za maneno. Na katika lugha ya Kiswahili unajua kuwa mkazo wewe katika silabi ya pili kutoka wapi? Mwisho. Haya nakukumbusha tu. Shada ni mkazo unaotiwa kwenye silabi ya neno mtu anapotamka, ili ile maana ambayo inakusudiwa iweze kubainika. Kiimbo unajua ni rahisi, haya ni mambo ya kidato cha kwanza. Ni upandaji na ushukaji wa mawimbi ya sauti mtu anapoongea. Upandaji na ushukaji wa sauti mtu anapotamka au anapoongea. Utapenda tu. Kwa neno kwa mfano nikikupa mfano pale, kwa sababu umeambiwa utolee mfano kitabu. Shada nimekwambia katika maneno mengi ya Kiswahili yanawekwa katika silabi ya pili kutoka mwisho. Si maneno yote lakini maneno mengi. Kwa hivyo katika kitabu silabi ya mwisho ni bu, ya pili kutoka mwisho ni ta. Kwa hivyo kabla ya ta unaweka nini? Ritifa, inakuwa kitabu. Kiimbo unaweza kusema mgeni atawasili, unaweka kitone kuonyesha kuwa hiyo ni taarifa. Au ulize swali, mgeni atawasili? Umeweka kiulizi, ni swali, unaonyesha kiumbo, hata unaona mawimbi, mgeni amewasili au mgeni amewasili, taarifa. Sehemu ya tatu kulikuwa na onyesha muundo wa silabi katika neno mchwa. Mnaniandikia vipi? Mchwa, silabi si ni mbili, kuna m kuongeza chwa, alafu unateremka chini yake unaandika konsonanti. M ni konsonanti, kuongeza konsonanti, konsonanti nini? Irabu. Ndio sasa umeonyesha muundo. Huwezi ukaandika iwapo wewe uko sasa kidato cha tatu unaandika kama mwanafunzi wa kidato cha kwanza. Huwezi andika hivyo. Kisha kutoka pale twende swali la nne. Ukiambiwa ainisha, hakuna mtu anakuambia uandike viambishi awali. Hakuna mahali utaambiwa uandike viambishi awali na tamati. Ukiambiwa tainisha viambishi, utaonyesha viambishi awali, viambishi tamati, sijui nini. Unaainisha mofimu. Na neno ambalo nilikuwa nimekupa pale ni alimbakishia. Alimbakishia, kwanza unatafuta mzizi. Na mzizi unapaswa kunyambua lile neno au unaandika katika kauli mbalimbali, na sehemu ambayo haigeuki ndio nini? Mzizi wa neno. Na sehemu ambayo utagundua ibadiliki ni bakish. Amebakisha, bakisha. Neno lenyewe hapa ni alimbakishia. Sasa si bakishi, kwa sababu si kuna baki. Baki. Mnyambuliko ni ish ama ni e. Ni bakish. Ni bakish. Mzizi ni bakish. A ni nafsi ya tatu umoja. Au unaweza kusema a ni ngeli. Alimbakishia. Kwa hivyo nafsi ya tatu umoja ngeli. Li ni wakati uliopita. Ma ni yabwa. Yabwa. Yabwa tendewa. Bakish tumesema ni mzizi. Hii peke yake ni mnyambuliko au unaweza kusema ni kauli ya kutendea. Alafu a ni kishio. Kisha swali la tano pale ulikuwa umeambiwa tunga sentensi ukitumia kwanza kihusishi cha ulinganisho na pili kihusishi cha furaha. Ukiambiwa kihusishi kulingana na ukiangalia maneno pale husi, uhusiano, si ndio? Vihusishi huonyesha uhusiano.
Wa kitu na kingine, au mtu na mwingine, au mtu na mahali fulani, kando ya, ndani ya, kuliko, si ndio? Kwa hivyo hapa ni kihusishi cha ulinganisho. Kulinganisha ni kama, sawa na, mithili ya, kushinda, kuliko. Nilikuwa naona swali hili likiwa rahisi sana kwa sababu unalinganisha tu. Mkali kama simba, umelinganisha. Mchafu mithili ya fugo, umelinganisha. Sentensi rahisi inaeleweka, iko kwa moja kwa moja. Pili, kulikuwa na kihisishi cha furaha. Hisi pale katikati kuna hisi. Hisi ni hisia. Cha furaha ni kimoja tu. Oye, oye, na lazima nione alama hisi. Unatunga sentensi. Oye, nimepata alama 100 kwa Kiswahili. Umefurahi. Oye, tumeshinda mbio za masafa marefu. Umefurahi. Sita, huku ukitoa mifano, onyesha miundo miwili ya nomino katika ngeli ya kivi. Umeambiwa onyeshe miundo miwili, wewe unanitungia katika umoja na wingi, na unajua vile na nilikwambia hapa miundo ya ngeli. Unaonyesha nomino katika ngeli hii katika umoja na wingi, na unazibainisha zinaanza kwa silabi gani na gani katika umoja na wingi. Katika nomino, muundo wa kwanza katika nomino ya kivi ni kivi kwanza, kwa sababu unaweza kusema kitabu, vitabu. Si unaona kivi silabi ya kwanza, au kiatu, viatu ni kivi. Au unaweza kusema chavya, chavya. Kwa hivyo unaandika CHVY, unaweka CH kistari VY. Kwa mfano neno hilo ambalo liko katika ngeli hii ni chakula, vyakula. Au unaandika chandarua, vyandarua, bado ni chavya. Miundo ndio hiyo miwili. Tambua virai katika sentensi. Sasa kama wewe virai hata hujui kama kirai ni kirai nomino, unaanza kuniambia kirai huru. Kuna vitu ulikuwa unaniandikia hata sijui ni nini. Zinanishangaza, mwisho wa kunishangaza. Umeambiwa tambua virai katika sentensi. Wenye bidii kazini wamesifiwa sana bungeni. Na nilikwambia ndio uweze kujua kama ni kirai nomino au ni kirai kitenzi. Ni aina hilo neno litakuwa limefanya nini? Limeanza, au neno ambalo linafafanua neno hilo. Ndio maana kila wakati nakwambia andika aina za maneno na maana yake kwenye kitabu ndio jikumbushe. Kwa sababu aina zote ndio kiunzi, ndio mojawapo ya kiunzi cha Kiswahili au kupasi Kiswahili ni kujua aina za maneno na maana yake. Sasa unaniambia ni kirai kitenzi na unaniandikia ka na ta na kuonyesha kirai ni ra na ta. Sasa nashangaa hizo umetoa wapi? Na tulisoma hapa darasani vizuri tu. Lakini kwa nini uchoke? Tuendelee. Wenye bidii kazini ni kirai nomino. Wenye hapo unajua ni kiwakilishi, si ukisimama badala ya nomino. Wamesifiwa sana bungeni ni kirai kitenzi. Si wamesifiwa ni kitenzi, kimeanza. Wamesifiwa sana bungeni ni kirai kitenzi, au sana bungeni ni kirai kielezi. Sana hapo imetumika kama kielezi, hata unajua hivyo. Kwa hivyo angalia neno ambalo linaanza. Sana bungeni, kirai kitenzi. Unajua kirai ni fungu la maneno linalofanya kazi kama neno moja. Ainisha vishanzi. We? Hapa ndio ngoma yenyewe. Ukinipiga nitakupiga. Ukinipiga ikiwa peke yake hivyo, ukisema ukinipiga, kwa sababu ile ki unaona tayari ki ya masharti iko pale, unaona kuwa kile ni kirai nini, ni kishanzi nini, tegemezi, akijakamilika. Nilikwambia kuna mambo ambayo unaangalia kama kuna masharti pale. Ukinipiga kisha nini? Kwa hivyo maana haijakamilika. Ni kishanzi tegemezi, na tegemezi haina na mahali popote.
Kisha kuna nitakupiga. Hata ukiambia mtu nitakupiga, si una maana? Kwa hivyo ni kishazi huru. Swali la 9. Tambua aina za shamirisho katika sentensi ukichukulia neno na kama kiunganishi. Sasa hapa umeambiwa uji uliopikiwa mtoto na mama kwa gesi umemwagika. Sasa hapa umeambiwa kiunganishi na. Nani amefaidika? Nani amefaidika? Hata kama nani kiunganishi, mtoto na mama. Uji uliopikiwa mtoto na mama kwa gesi umemwagika. Oh, hapa kuna watu ambao niliwakosesha vibaya. Ile nani kiunganishi, kwa hivyo nani wamefaidika? Ni watu wawili, mtoto na nani? Na mama ndio wamefaidika. Kwa hivyo ndio kishamirisho nini? Kitondo. Ndio wamefaidika. Tendo ambalo linafanywa hapa ni kupikwa, si ndio? Kupikiwa, si ndio? Nini kinapikiwa? Nini kinaathirika moja kwa moja na kitenzi hicho? Uji. Kwa hivyo uji ni shamirisho kipozi. Unaangalia kitenzi ni nini ni kitendo kipi kinafanywa. Na kwa hivyo unajiuliza nini kinaathirika na hicho kitenzi moja kwa moja? Ni uji ndio unapikwa. Kwa hivyo uji nimekwambia ni shamirisho kipozi. Alafu kifaa kilichotumiwa ni nini? Gesi. Na kuna wale alinipigia kwa gesi. Na nilikwambia ni gesi peke yake. Hakuna kwa kifaa kiwezi kuwa kwa gesi, hapana, ni gesi pekee. Swali la 10, andika katika ukubwa wingi. Mke wa mzee huyu hupenda watoto sana. Majike ya majizee au mazee haya hupenda majitoto sana. Kuna wale ambao hata walipata vizuri wakasema majike ya mazee haya hupenda matoto sana. Ni ukubwa wingi. Majike ya majizee haya hupenda majitoto sana, au majike ya mazee haya hupenda matoto sana. Swali linalofuata 11. Akifisha sentensi ifuatayo. Ilikuwa rahisi sana. Juma Maria alimwona Farida Maria la kukuwepo jana. Unaona vizuri, haya ni mazungumzo. Na kuna wahusika wawili hapa, kuna Juma na kuna nani? Unaanza Juma, ni kama tamthilia, unaweka koloni. Maria, ulimwona Farida? Unaanza Juma, unaweka koloni. Maria, ulimwona Farida? Kumbuka nomino za kipekee zinaanza kwa herufi kubwa. Alafu Maria naye anasema nini? Unaweka koloni la, unaweka baada ya kusema la unaweka koma, hakuwepo jana, kitone, unakamilisha. Rahisi kabisa. 12. Eleza maana mbili zinazojitokeza katika sentensi toa nguo nje. Ina maana kuwa nguo ziko ndani ya nyumba, zitolewe zipelekwe nje ya nyumba. Inaweza kuwa ni kufuliwa au kuanikwa. Kwa hivyo nguo ziko ndani ya nyumba, zitolewe nje ya nyumba, aidha kufuliwa au kuanikwa. Au unaweza kusema nguo ziko nje ya nyumba, ziingizwe ndani. Ziko nje ya nyumba, ziingizwe ndani. 13. Nyanya ni tunda na pia bikizee au ajuza. Karo ni na pia, kwa hivyo karo ni malipo ya shuleni au mahali pa kuoshea vyombo. Malipo ya shuleni au mahali pa kuoshea vyombo. Kama pale nje ni karo, pale karo. Pigia mstari kiambishi cha wakati uliopita Katika hukuenda kuonyesha, yani hapo unaonyesha kiambishi kinachoenda wakati uliopita. Hukuenda, ku unapigia mstari tu ku. Changanua kwa kutumia jedwali. Tuseme aina ya maneno ambayo yako pale kwanza ndio uweze kuchanganua kwa urahisi. Mlango umevunjwa na fundi aliyejenga. Hii ni aina gani ya sentensi? Aina gani ya sentensi hii? Changamano. Kwa sababu ya nini? Kuna kishanzi aliyeujenga, kuna kishanzi pale. Kwa hivyo mlango ni nomino, umevunjwa ni kitenzi, kihusishi ni na, fundi ni nomino na kishanzi ni aliyeujenga. Ukijua hivyo kuchanganua ni mara moja. Onyesha matumizi ya kiambishi ki katika sentensi ifuatayo. Kwa hivyo nilikuambia ukiangalia sentensi hiyo ki ni mara mbili. Kwa hivyo utakuwa unasema ki katika akikapu, unapigia mstari unasema hiyo ni ki gani. Usianze kuandika hapo chini. Tafadhali tuwe na nidhamu ya mtihani. Unaweza kuwa unajua lakini hujui kuandika jibu. Salim akikupa chakula kitamu shukuru. Akikupa ile ki ni ki ya masharti. Kitamu ni kiambishi awali cha ngeli. Tunga sentensi moja moja ukionyesha matumizi ya vitenzi vya silabi moja vifuatavyo katika kutendesha. Kwa hivyo ukipewa, na tulisoma, ukipewa vitenzi vya silabi moja, iwapo ni fa, unapachika nini? Ku. Ndio ujue maana hilo neno. Alafu baada ya kulinyambua unaondoa ile nini? Ku, ndio tunge sentensi. Nula, angalia silabi ya kwanza pale ni nini? Fa. Ukipachika ku inakuwa nini? Kufa. Katika kauli ya kutendesha neno hilo linakuwa nini? Kuna kitu kama kufisha. Fisha. Nywa inakuwa nini? Kunywa. Katika kauli ya kutendesha, nywesha. Kwa hivyo unatunga sentensi kwa kutumia fisha na nywesha. Unasema umati wa watu ulimfisha baada ya kupatikana na hatia. Au nywa, unasema mama alimnywesha uji. Unaweza kusema mnywesha au mnywisha, ni sawa tu. Umati wa watu ulimfisha baada ya kupatikana na hatia. Mama alimnywesha uji au nywesha uji. 19. Tumia neno mzungu kutungia sentensi kama kivumishi na nomino. Ndio maana nakwambia lazima ujue aina ya maneno. Kivumishi hufafanua nini? Nomino. Nomino ni neno ambalo hutaja mtu, kitu, mahali, dhana au hali fulani. Sasa tumia mzungu kama kivumishi. Mtoto mzungu amepotea. Mzungu pale inafafanua ile mtoto. Iwapo unatumia kama nomino, hapo unatumia kama mtu, unasema mzungu amepotea. Mtoto mzungu amepotea. Pili, mzungu amepotea. Unaambiwa andika sentensi ifuatayo katika kinyume. Mvua imenyesha. Kinyume hutokea kwa vitenzi, baadhi ya vielezi na vivumishi. Kwa hivyo mvua peke yake haiwezi ikageuka. Imenyesha ndio inafanya nini? Kinyume ni upande wa pili, si ndio? Iwapo inyeshi inafanya nini? Imepusa, huwa inapusa. Napusa ama ni puza zote. Sahihisha sentensi 10.
21. Umesikia chenye mwalimu amesema saa ile? Hapo ametumia she. Umesikia alivyosema mwalimu? Jibu ni hilo tu, umesikia alivyosema mwalimu au umesikia ambavyo mwalimu amesema? Ulisikia vile mwalimu alisema wakati ule?